Mungu amekupa uwezo, inua maisha ya watu, lipa deni ya mtu. Mara nyingi usingojee umemsikia jirani yako, hata kama si Muislamu, ana matatizo, ni mgonjwa, ameshindwa kwenda hospitali, watoto wake wamefukuzwa school fees, ameshindwa kulipa renti ya nyumba, hana chakula. Usingoje huyu jirani aje akubishie mlango, na wewe una uwezo. Wewe kama Muislamu nenda kwake, kabishe mlango, mwambie nimekuja, unasemaje sasa, niko tayari kukusaidia. Hii ni nafasi ya dhahabu Waislamu, Mungu atakupa nyingine.
Ukipata nafasi ya kufurahia maisha, furahi. Ukipata nafasi ya kumsamehe mtu, msamehe. Ukipata nafasi ya kumsaidia mtu, msaidie. Life is too short.
Unaponunua gari used, hakikisha mmiliki wa zamani habaki na funguo ya ziada. Hii posti haihusiani na gari. Una D mbili, una D mbili.
Watu wasiokuwa na akili wakimwona mtu anapita kwenye huo msimu wanafikiri amepoteza. Haujui safari ya mtu na Mungu inafananaje. Kuna watu wanaonekana wanapoteza leo, lakini ukweli ni kusema wanaenda kupata kuliko walivyokuwa navyo mwanzoni. Mungu anatengeneza space, anawasheke atengeneze space ya kuwapa vilivyo bora zaidi. Ni kama tu ambavyo Mungu anaweza akakusheki kuondoa watu wabaya ili kuleta watu wema. Wewe alipowaondoa kwenye maisha yako ukaanza kusema ni roho ya kukataliwa. Meanwhile, Mungu anataka kukuletea watu walio bora zaidi, ila wasingeweza kuja kama bado umeshikana na watu waovu. Sema na mimi, hakuna hasara kwenye safari hii.
Mtuambie kwamba mnawadanganya Watanzania. Leo unakuja hapo unatuambia upandishe bei ya bidhaa. Leo sukari kutoka Kenya shilingi 1,200 Tanzania pale Sirari. Sukari yenu kutoka Kagera Sugar shilingi 2,200. Unataka mtu wa Tarime aumie kwa expense yako? Mfuko wa simenti wa Bamburi shilingi 14,000. Mfuko wa simenti wa Twiga shilingi 22,000. Hamtaki Mtanzania wa Tarime anunue mfuko Kenya. Kama mnataka viwanda vyenu vishindane, vilete simenti kwa bei competitive na ya Kenya. Watanzania wenyewe wachague watanunua wapi. Hamwezi kuzuia Watanzania kupata vitu vya bei rahisi na vyenye ubora eti kwa expense ya viwanda vya Wahindi ambavyo sio vya serikali hii, sio vya kwenu. Wewe una hata kiwanda cha nani, una viwanda vya tofali, cherehani tano, sijui viwanda vya mandazi.
Mheshimiwa Heche, malizia, muda wako umemalizika.
Hivyo ndio mnavyoweza nyie. Hamna viwanda vingine, hamna, hakuna.
Asante Mheshimiwa Heche.
Ukimwona mtu anafanya kitu, kuwa sehemu ya baraka kwa kile anachokifanya, usiwe sehemu ya kumuumiza, kwa sababu hii dunia hakunaga anayejua kesho kuliko Mungu pekee. Unayemuona leo hafai, kesho anafaa maradufu. Yeyote unayepingana naye, be careful na namna unavyopingana naye. Kuna siku Mungu atamketisha sehemu, kusalimiana naye itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hakikisha unaweka alama nzuri kwenye maisha ya mtu yoyote, usio miongoni mwa watu wanaowapinga watu, kwa sababu Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Wengine tunajua tuko kwenye riski ya kuumizwa. Sisi wengine tumeiambia familia zetu kwamba hata kama ni baada ya miaka 10, kwa watu watakaotufanyia ubaya, lazima familia zao ziwajibike. Na hili liwe kwenye rekodi kabisa. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo imejaa upendeleo, imejaa double standard. Tunazungumza kuhusu utawala bora hapo mwenyewe, utawala ambao leo mnakamata mtu, polisi wanazungumza kwamba huyu mtu amejiteka, lakini yeye mnamzuia kuwaambia Watanzania kwamba yeye hakujiteka au alijiteka. Utawala bora upi? Utawala bora leo tunajua serikali duniani ni chombo cha mabavu. Tunazungumza bunge ndio chombo cha wananchi, dunia nzima ndivyo ilivyo. Leo mtu anatoa opinion yake kwa mujibu wa katiba ibara ya 18, anao uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Jambo tunalopaswa kufanya kama bunge ni kumjibu kwamba hili bunge haliko hivyo kwa kuandika madhara kinzani. Mwenyekiti, bunge hili likiwa sehemu ya kutoa hukumu kwa watu wanaotutazama sisi, na sisi hatuwezi kulazimisha kila mtu atuone kama tunavyojiona. Watu wana haki ya kutuona tofauti. Kila mtu ana macho yake, na wewe utaona umevaa suti umependeza, mwingine atakwambia hujapendeza, umevaa suti mbaya.
Hii dunia hakuna mtu atakaye kufurahisha, hakuna mtu atakaye kutia moyo, hakuna mtu atakaye kufurahia. Nobody is there to light up your life. You need to light up your own life. If you can't, nobody can do that. That's simple.
Kwenye maisha usiwe mwema sana. Kwa sababu ukiwa mwema sana, wale unaowatendea wema watakufanyia kitu ambacho kitakuumiza maisha yako yote. Sijui unanielewa?
Oh, sorry, wanakuambia tenda wema nenda zako.
Ukiwa mwema sana, Yes, watu wengi wanaweza kukutumia kupitia ule wema wako kujinufaisha wao wenyewe. Sijui unanielewa? Na ndio maana unaambiwa kama ni mwema basi jaribu uwe na ubaya kidogo uwe nao, ili at least watu ukiwatendea wema na wao wakakutendea wema ukawa unajua thamani ya wema. Lakini pia wale wabaya wakitendea ubaya na wewe ukija kumtendea mtu ubaya ujue uzuri na ubaya wa ubaya uko vipi.
That makes sense.
Yes.
Mtu ni mwema mpaka atakapofungua kinywa chake. Mtu ana akili mpaka atakapofungua kinywa chake. Maana yake the limitation ya akili ya mtu yoyote ni mdomo wake. Kwa hiyo ukitaka kuipima hekima ya mtu sio wakati amenyamaza. Wait for the person to speak. Kwa maneno hayo, kila kilichoko ndani ya mtu lazima kijaribiwe. Lazima. Kila mwanadamu duniani ana saa yake ya jaribu. Ukamilifu wa mtu na kutokamilika kwake sio katika matendo anayoyatenda, ni katika maneno anayoongea. Ni Mungu ndiye anatuambia asiyejikwaa kwenye kuongea, huyo mbele za Mungu anaitwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo wewe sio mgonjwa mpaka utakaposema mdomoni mimi naumwa. Wewe sio maiti mpaka utakaposema hivi nimekufa. Wewe sio hai mpaka utakaposema hivi mimi ni hai. Maana yake kama hautajikwaa kwenye masuala ya magonjwa ulimini mwako, wewe hautakuwa na ugonjwa kamwe.
Kwenye haya maisha jifunze kujiamini. Hata kama huna hela, jiamini. Hata kama huna maisha, jiamini. Shida zako usimweleze kila mtu, ziwe za kwako na Bwana. Na usipende kila mtu akuhurumia aone kwamba una matatizo au una shida. No, wengine watakuhurumia ila watakudhalau na kukucheka. Ni kweli hauna mafuta ya kujipaka kama ya kwao, kajipake hata kolie. Huna poda, piga majivu. Huna nauli ya kupanda magari kama ya kwao au daradara, tembea kwa mguu. Wakikuuliza vipi, waambie leo nina maombi ya kutembea tembea. Wameenda mahali kupata dina au lunch, we waambie mimi leo nina mfungo, niko kwenye maombi. Kwani watajua huna hela? Si watajua ana maombi ya mfungo, akimaliza tutaungana naye. Kwa nini? Shida zako ni zako. Utamweleza mtu utafikiri atakusaidia, lakini kuanzia hapo ndio anakudharau. Sisemi usiseme, ila usimwambie kila mtu. Wengine utawaambia hapo, watakutia moyo. Akitoka hapo, hey, mnamuona yule mama anajishaua, ila Bwana ni ana matatizo.
Ukiona mwanaume anachomoka kwenye hiyo nyumba na kuacha hapo na watoto, ujue ameona kuna nafasi ya ubaba imechukuliwa. Unajua ni wanaume wachache wanaomfukuza mwanamke kwenye nyumba. Wanawake wengi wameachiwa nyumba. Usije ukawa mbabe kwa mume wako, usije ukamjibiza mume wako. Utaondoka, mume wako atakaa kimya, sawa? Wewe si utaona umeshinda, lakini kumbe umeshachomoka moyoni mwake. Kesho anaanza kutembea na vitoto vidogo vidogo huko mtaani. Zuia kubishana, shuka chini chini kabisa, uwe chini ya utawala, alafu anza kuongelea kule chini, utamuona mume wako atakavyolegea kuliko Samsoni. Lakini ukisema upande uongee naye hapa, hauwezi kaa ukurasa mmoja na mume wako. Ukiipoteza nafasi ya ubaba, huharibu familia tu, unaharibu hata watoto wako watakwenda baadaye kuoa na kuolewa. Na ndio maana mimi nataka hivi, sitaki kuwahukumu wa baba wanaoondoka kwenye familia zao. Tuwaite baba, tumuite mama, tumuulize sababu ya huyu baba kuondoka. Utakuta kiti chake kimeibiwa. Kimeibiwa na nani? Na mwanamke. Kwa nini asiondoke?
Kuna chizi mmoja alikuwa anaokota okota makopo, anaokota okota takataka, lakini watu wakawa wanambeza, au sio? Lakini yule chizi baada ya kufa wiki mbili tatu, mtaa ukawa dampo na kunuka. Na maanisha nini? Yule chizi alikuwa muhimu kwa sababu alikuwa anaokota okota zile takataka. Sasa wewe usije ukamdharau mtu. Everybody mpe respect yake. Sio kila mtu alalamike kuhusu wewe. Ujue kila mtu anapokulalamikia wewe upate maendeleo yoyote, alafu unazidi kwenda down.
Nacheka, sijawahi kukasirika na sipendi kukasirika kwa sababu wa malhayatu dunia illa mataul ghurur. Dunia tunapita tu hapo. Kwa hiyo hata ukikasirika, ukifurahi, sisi tunajua kabisa ishi mashita fa innaka mayit. Ishi unavyoishi lakini tutakufa. Kwa hiyo haya yote lazima ujue kabisa, hata namna ambavyo ya kuziendea siku, namna ambavyo kuzungumza na watu, kubadilishana mawazo na watu, mtu akikukera, mtu akikutukana, lazima umrudishie kwa kauli njema ili ajione yeye ni mpumbavu.
Jiulize wewe, ukiondoka utaliliwa na nani mtaani? Ukiondoka athari gani itaona watu watajua kuna upungufu, tumeondokewa na mtu? Nani atajiuliza kwamba tuna mtu ametuondokea ulimwenguni? Bali kinyume, labda ukiondoka jamaa waseme tumepumzika, alhamdulillah, limekufa lile jamaa. Wallahi, haya maisha ni mafupi sana, lakini maisha haya yaweza kukupa maisha mazuri ya kudumu daima kama utayatumia haya maisha mafupi ukayajulia lengo lake katika kuishi kwako. Mtumikie Allah tabaraka wa taala, mtii Allah, ishi kwa kumwabudu Allah, ishi kwa kufanya mazuri, ishi na viumbe vya Allah vizuri.